Feitoto anaipenda Yanga, anaipenda mpaka kesho. Yaani yule anataka, yani sasa na mwanamke ulimuoa alafu ukamwacha. Unataka aendelee kuharibikiwa tu. Ukipata kapata mwanaume mwingine roho inafanyaje? Roho inauma. Ndio Feitoto. Feitoto kinachomuuma alitegemea alivyoambiwa anafunga mdomo alipopiga ile penalty kwamba siku ile Yanga angekosa nini? Ubingwa ili aweze kufurahi. Mbaya zaidi Yanga achukua ubingwa. Ndio hilo tu. Ndio maana washabiki wa Yanga kwamba ulituambia mdomo hivi, uliziba mdomo, haya tumechukua ubingwa, unasemaje? Ndio ile akaenda mitimu moja kwa moja kutaka hata medali sidhani kama alivaa. Hakuvaa medali. Moja kwa moja akaenda kwenye vyumba. Yeye mwenyewe alitafuta matatizo tu. Angeenda taratibu, angepiga penalty, angerudi, yote singetokea. Lakini unapofanya vile unaleta attention, ndio lazima watu wakuzungumzie. Ndio maana anasema oh, unanisakama. Hapana, angenyamaza. Ungeenda kupiga penalty kimya kimya, lakini kitendo cha kupiga penalty alafu unawaonya eti unawaambia msirudie tena, alafu anazungusha yani wote. Yaani wote wanawaambia kwamba msirudie, hiyo sio sawa. Pale amejichanganya. Na ndio maana ufanye vile upate matokeo. Ukifanya vile ukosa matokeo, ndio hayo unayoyaona sasa. Wanamzodoa sasa.
Wapo wanakuambia kwamba akafanya vile kwa sababu anaona watu wa Yanga wanamsakama sana.
Na bado wataendelea kumsakama kwa sababu kumbuka yule anaipenda Yanga na Yanga bado inampenda yule bwana.
Feisal bado anaipenda Yanga
mpaka kesho. Faina, yani yule ni kama Mayele. Mayele anaipenda Yanga kufa mtu. Ndio maana anaamua kuwatokana na viongozi, kutokana na klabu, oh si hivi na hivi, maneno mengi. Anaipenda Yanga.
Kwa nini wanaipenda timu lakini kama hakuna kamuelewano hata kwa Mayele pia na mashabiki?
Wale kumbuka wameondoka kimaslahi. Au kuondoka kwamba klabu haipendi. Huyu kaondoka akapata maslahi makubwa kama Mayele. Maslahi makubwa, lakini unajua mtu anaweza maslahi na kupenda ni vitu vile tofauti. Yeye ana maslahi, akapenda maslahi, akaona kupenda ni kuacha pembeni. Lakini roho bado inamuuma. Sasa kuna mwingine anakutana na vyote. Klabu anaipenda na hela anapata. Huyu unayemuona Feitoto. Feitoto kaenda kule Azam kwa sababu ya maslahi.
Lakini timu haipendi.
Timu haipendi. Moyoni kabisa tukimpasua kesho ni Yanga Afrika. Ndio maana unakuta vituko vyote vile.
Unaweza kusema kwamba kuondoka kwa Feitoto na kule kwa Mayele ndani ya Young Africans, wao walitaka kwamba kuondoka kwao kuiona na Yanga pia nayo ina drop. Haichukui ubingwa, haifanyi vizuri yani.
Mayele anaonekana tena alikuwa anaonekana kama ndani ya Yanga ilikuwa gundu. Kwa sababu kuondoka ndio Yanga imefunga magoli mengi kuliko kipindi chake alipokuwepo. Yeye alikuwa anatamani aone kwamba Yanga inakwama kufunga magoli au ubingwa achukue ili yeye aonekane umuhimu. Sasa yeye kaonekana hana umuhimu ndani ya Yanga tena, maana Yanga inafanya vizuri tena mbaya zaidi mbaya zaidi kidogo aende nusu finali. Unajua swala la kutoenda Yanga nusu finali watu walisimulia sana. Watu wakumbuke kwamba Yanga sasa hivi ishakuwa klabu kubwa. Hivi nikizungumza hivi naona kama naipamba Yanga. Lakini sio
wewe shabiki wa Simba lakini.
Lakini si ndio uhalisia wenyewe. Sio uhalisia.
Yaani ukweli usemwe.
Ndio ukweli sasa, ukweli sasa utakopeshaje? Niseme tujaribu kusema kwamba Yanga safari ni mbovu sana. Haikustahili kwenda hata leo tuseme hivyo. Sasa huwezi kukwepa, lazima useme ukweli. Kwamba Yanga mwaka huu walistahili wachukue makombe yetu kutokana na ubora waliokuwa nao. Kwanza wamedhihirisha, wametufunga nje ndani. Wametufunga jumla goli 7. Na hii haijawahi kutokea siku nyingi. Kwa hiyo Yanga sasa akachukua tena, amechukua ubingwa kabla ya wakati. Ana mechi mkononi na ubingwa amechukua. Inakupa picha gani? Kwamba walikuwa na kikosi bora mwaka huu na utulivu. Kitu kikubwa ndani ya Yanga Afrika nimechogundua, utulivu. Utulivu ndio uliosababisha Yanga ikafanya vizuri. Na utulivu huu ulijengwa na mtu anaitwa GSM. GSM unaona zile pande zinazovutika, wewe njoo, wewe msolo sasa hivi, wewe pumzika, huyu aje, huyu kae hapa nini nini. Ule ndio utulivu wenyewe uliotengenezwa. Hata huu wa Simba utulivu huu, utulivu uliokuwepo. Hata hao waliopo viongozi wa Simba, pakiwa na utulivu tu, mbona atafanya mambo makubwa. Lakini sasa pana shangaa si pepo gani kaingia mle ndani. Anatuvuruga kweli kweli. Wanachama wenyewe wa Simba wenyewe kwa wenyewe tunavurugana. Mara huyu aseme hivi, mara huyu aseme hivi. Hawataki umoja kwa sababu kipindi hiki cha umoja cha usajili hawataki, watu wameshikilia tu viongozi waondoke, waondoke. Baada ya kuondoka sasa, umemtoa ambao wengine wanaenda mbali mpaka Mo, eti Mo aondoke. Mimi nikasema watu wamefikia hatua hiyo. Mo alikotutoa mpaka alipotufikisha hapo, anasema Mo, anasema wengine anasema aondoke, aje mwekezaji, muulize mwekezaji wewe unaye wa kujiplace pale. Hana ila tu anapiga kelele tu. Alafu kaitisha press eti viongozi na viongozi wa Mo aondoke, hatumtaki kabisa pale. Aje mwingine, aje mwingine. Muulize na ndugu yako yoyote ambaye anaweza kaiongoza Simba, kwa sababu uwe na solution. Ukisema mtoe solution uwe nayo. Kama mimi nasema viongozi, baadhi ya wachezaji wa Simba ni wabovu. Wachezaji baadhi ni wabovu, waondoke. Solution yake ni naenda Kenya kama nilivyoenda Kenya kuleta wachezaji. Hiyo ndio solution ya mwanachama. Sio unaongea tu maneno matupu, utoe ushauri wenye tija. Umeona maana? Utoe kitu ambacho hata ukizungumza watu wakakuelewa. Unamtoa mchezaji, wewe una place mchezaji. Kiongozi unamtoa, pendekeza mtu fulani ndio aongoze. Sio unaongea tu hapo umemaliza.
Eti kaisha pesa kasema viongozi nani Mo aondoke. Aondoke tu. Yaani aondoke tu basi. Hapo utajua waandishi wa habari Mo mnauliza. Wewe unamwambia Train Again aondoke. Niambie kosa lake ni lipi na lipi na lipi na lipi na lipi. Wewe Mangungu kosa lako ni lipi na lipi? Hawasemi hata makosa. Wanasema tumewachoka. Yaani mwanamke umekaa nako sio umekaa naye miaka mingi tu umeamua tu aondoke tu. Hata hana kama hana kosa aondoke tu. Hapana, ni lazima watu wapewe muda. Hakuna binadamu ambaye hana matatizo. Sisi wana binadamu wote tuna matatizo. Hata huyo atakaye kuja sio kwamba atakuwa yeye ni tofauti, sio kama ni malaika. Hapana, ni wanadamu. Wanadamu wakiwa duniani matatizo lazima yakute. Ni kuvumiliana. Hata huyu mke anaishi nyumbani, inawezekana umemchoka, lakini sababu mnafanyaje? Mnamvumilia. Sasa kusema ufukuze, utafukuza wangapi? Hata kuja mke mwingine ukaa naye umemchoka, umemfukuza. Mwingine ukaja umemfukuza. Hiyo sio sawa. Viongozi wa Simba walio wapo nani wanajua wamefanya makosa. Kusema kote hivi wale sio viziwi. Wanajua. Hata huyo Mo mwenyewe anajua mwaka huu kwa kweli mambo yamekuwa mazito, nijirekebishe. Lakini sio watu wanaomba ondoka ondoka. Hiyo kitu ipo. Basi aondoke, ulete mbadala. Mimi mfano jamaa mmoja aliniuliza akasema, bwana wewe, mimi nataka Mo aondoke. Nikamwambia umesema jambo nzuri. Aondoke, una ndugu yako yoyote au una tajiri yoyote unamleta pale aongoze Simba? Anasema mimi nasema tu aondoke maana haeleweki. Ni kwamba kwa miaka miwili mitatu ndio haeleweki. Ile miaka minne ambayo ulikuwa unafurahi. Ilikuwa hiyo miaka minne. Ila kwa sasa hivi nataka aondoke. Hiyo sio sawa. Watu lazima wavumiliane. Wale wamejua wamefanya makosa, hata sisi tunajua wamefanya makosa, hata wao wanajua wamefanya makosa, lakini kuna kuvumiliana. Sio kila kitu mtu aondoke aondoke. Haya, akija huyu mwingine akikosea tena mwaka mwingine, mtamfukuza tena. Itakuwa klabu hiyo. Mbona Yanga walikaa miaka minne? Ina maana kwamba walikuwa hawapendi wao. Miaka minne wamekaa. Sisi tunashangilia tu huku Simba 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 Simba. Leo hii eti mpaka mwekezaji mnamuona hafai. Tulikuwa watu wa 78. Leo hii sisi ni watu wa 7 wa ubora Afrika. Bado hilo walioni hilo. Kwa hiyo wanachama wa Simba kipindi hiki si cha kufukuzana. Kipindi hiki kinahitaji utulivu ili tufanye usajili. Tuangalie 2024 25. Yeah.
Kijana vipi pale Simba? Namba anaweza akapata? Umeona kama kwa taarifa kwamba amepeleka bilioni 1.2 Azam.
Nani huyo? Fei. Sasa hivi Fei
Alafu kijana anaonekana kama ana mapenzi na Simba hivi.
na
Kwa sasa hivi kama moyo wake unatamani.
yeye anataka aende sehemu ambayo nasema hivi, huyu anatakiwa aende sehemu, huyo Feitoto lazima aende sehemu ambayo atapata support. Ukiwa Azam huwezi kupata support. Support lazima utapata Simba na Yanga. Wale wanachama na umaarufu nao. Umeona alivyoenda Azam huwezi kuwa maarufu. Umaarufu uwe Simba na Yanga. Azam hata ucheze vipi, ulimi uning'inie hapa. Kama hujacheza Simba na Yanga bado. Sio umeona Dube. Dube yote aliyofanya yote hayo. Lakini umeona anakuambia mimi natamani kutafuta nini? Furaha. Ama aende Yanga ama aende Simba. Akatafute furaha. Azam kule ni sehemu ya kazi, unapata riziki, lakini kumbuka binadamu. Binadamu kuna vitu anavitaka kama vitatu. Binadamu unajua anapenda sifa. Binadamu anataka kusifiwa. Ndio maana binadamu usipomsifia anakuchukia. Binadamu anataka kusifiwa. Sasa kule pamoja na ndio kufanya, lakini nani anamsifia? Ukiwa Simba na Yanga utasifiwa, wanachama watakuandika, watakusema. Binadamu ni vitu ambavyo naye anavipenda. Sasa kule nani atakusema kule? Kwa hiyo wanachama, narudia tena rai yangu, wanachama wa Simba na Yanga, kipindi hiki tutulie, viongozi wafanye kazi yao usajili. Si kipindi cha kuwasumbua. Kama kuwasumbua, tumewasumbua msimu mzima, tumewasema sana na bado wapo. Sasa kama wapo, inabidi tuungane nao. Hata adui kuna kila siku anakushambulia, ili uishi kwa amani, ungana naye uishi kwa raha. Basi ndio hivyo, kuliko kuendelea kuwashambulia.
Bwana mchungaji, mimi sina shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana, Mungu akubariki na TV yenu izidi kupaa na Mungu atawabariki sana.
Amina.
Asante sana.